Karibu tena kwenye Moyo wa Malezi, mahali tunapojifunza namna bora ya kulea watoto wenye afya, furaha na mafanikio. Leo tutazungumzia dalili 10 za mtoto mwenye utapiamlo. Utapiamlo ni hali ambapo mtoto hapati virutubisho vya kutosha au vya uwiano unaohitajika kwa ukuaji na maendeleo yake. Shirika la Afya Duniani WHO na UNICEF na wataalamu wa lishe wanaeleza kuwa utapiamlo unaweza kusababisha kuchelewa kukua, kudhoofika kwa kinga ya mwili, matatizo ya maendeleo ya ubongo na hata kuongeza hatari ya vifo kwa watoto walio chini ya miaka 5 ikiwa hautatambuliwa na kutibiwa mapema. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama utakuwa haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, watoto wako na jamii nzima. Hebu tuangalie dalili hizi muhimu ambazo kila mzazi au mlezi anapaswa kuzifahamu. Karibu na tuanze. Maudhui haya yamezingatia miongozo na taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani WHO kuhusu utapiamlo kwa watoto. Pili, UNICEF kuhusu lishe na ukuaji wa watoto. Tatu, miongozo ya Integrated Management of Acute Malnutrition IMAM inayotumiwa katika huduma za afya kwa utambuzi na usimamizi wa utapiamlo kwa watoto. Dalili ya kwanza ni mtoto kushindwa kuongezeka uzito au kupungua uzito. Hii ndiyo dalili ya kwanza na muhimu zaidi. Mtoto anayepimwa mara kwa mara lakini uzito wake hauongezeki kulingana na umri wake au anaanza kupungua uzito bila sababu nyingine ya wazi, anaweza kuwa na utapiamlo. Wataalamu wanasisitiza kufuatilia ukuaji wa mtoto kwa kutumia kadi ya kliniki ili kubaini mapema matatizo haya. Dalili ya pili ni kukonda sana na kuonekana mifupa. Utapiamlo unaweza kufanya mwili kupoteza mafuta na misuli. Mtoto huonekana mwembamba kupita kiasi, mbavu hujitokeza wazi, mikono na miguu huwa miembamba sana na uso unaweza kuonekana umechoka. Hali hii hujulikana kitaalamu kama wasting. Dalili ya tatu ni kudumaa kwa ukuaji. Baadhi ya watoto hawakondi sana lakini hawakui kwa urefu unaohitajika kulingana na umri wao. Hii ni ishara ya utapiamlo wa muda mrefu unaoitwa stunting. Mtoto anaweza kuonekana mfupi kuliko watoto wa rika lake. Dalili ya nne ni kuvimba miguu, yaani miguu ya chini au uso. Utapiamlo mkali unaotokana na upungufu wa protini unaweza kusababisha miguu, vifundo vya miguu au uso kuvimba. Wazazi wengine hudhani mtoto amenenepa, kumbe ni uvimbe unaohitaji matibabu ya haraka. Dalili ya tano ni mtoto kuchoka haraka na kukosa nguvu. Mtoto mwenye utapiamlo mara nyingi hana nguvu za kucheza. Anaweza kulala muda mwingi, kuchoka haraka au kutokuwa na hamasa ya kufanya shughuli za kawaida. Hii hutokana na mwili kukosa virutubisho vya kutengeneza nishati. Dalili ya sita ni kukosa hamu ya kula. Ingawa wakati mwingine utapiamlo husababishwa na ulaji hafifu, pia inaweza kumfanya mtoto apoteze kabisa hamu ya kula. Mtoto anaweza kukataa chakula mara kwa mara au kula kiasi kidogo sana. Hali hii inapaswa kufuatiliwa kwa karibu sana. Dalili ya saba ni kuugua mara kwa mara. Virutubisho husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Mtoto mwenye utapiamlo anaweza kupata mafua, kikohozi, kuhara au maambukizi mengine mara kwa mara na kupona kwa shida. Hii ni kwa sababu kinga yake ya mwili imepungua. Dalili ya nane ni nywele kubadilika rangi au kudondoka. Dalili nyingine ni nywele kuwa nyembamba, kukauka, kubadilika rangi, kuwa nyekundu au kahawia au kudondoka kirahisi. Mabadiliko haya yanaweza kuashiria upungufu wa protini na virutubisho vingine muhimu. Dalili ya tisa ni ngozi kukauka na kupata vidonda kirahisi. Ngozi inaweza kuwa kavu, kupasuka au kupata vipele na vidonda vinavyochelewa kupona. Virutubisho kama vitamini A, C, zinc na protini vina mchango mkubwa katika afya ya ngozi. Dalili ya 10 ni kuchelewa kufikia hatua za ukuaji. Mtoto anaweza kuchelewa kukaa, kutambaa, kusimama, kutembea au hata kuanza kuzungumza. Utapiamlo huathiri ukuaji wa ubongo na misuli, hivyo unaweza kuchelewesha maendeleo haya muhimu. Ikiwa mzazi anaona mtoto wake yuko nyuma sana ukilinganisha na watoto wa umri wake, ni muhimu kupata ushauri wa daktari. Ushauri kwa wazazi, walezi na watu ambao wanakaa na kutunza watoto. Ukiona mojawapo ya dalili hizi, kwanza mpeleke mtoto kwenye kituo cha afya mapema. Pili, hakikisha anakula lishe yenye makundi yote ya vyakula. Tatu, endelea na chanjo na ufuatiliaji wa ukuaji kliniki. Nne, tibu magonjwa yanayoweza kuathiri lishe kama kuhara na minyoo kwa ushauri wa mtaalamu wa afya. Namba tano, kwa watoto wachanga zingatia unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza, kisha uanze vyakula vya nyongeza vinavyofaa huku ukiendelea kumnyonyesha mtoto. Mzazi mpendwa, utapiamlo unaweza kuzuilika na kutibiwa ukigundulika mapema. Usisubiri mtoto awe dhaifu sana ndipo uchukue hatua. Kila mtoto ana haki ya kukua akiwa na afya njema, nguvu na uwezo wa kufikia ndoto zake. Kwa kufuatilia ukuaji wake na kumpatia mtoto lishe bora na kumpeleka kliniki mara kwa mara, unampa zawadi kubwa zaidi, maisha yenye afya na mustakabali mwema. Kama umejifunza jambo kupitia video hii, bonyeza like, subscribe na washa kengele ili usikose elimu nyingine kutoka Moyo wa Malezi. Pia shiriki video hii kwa wazazi na walezi wengine ili tuendelee kuokoa afya na maisha ya watoto wetu.